Maafisa wa upelelezi wamefika katika kituo cha Body by Design alikofanyiwa upasuaji Lucy Ng'ang'a na baadaye kufariki. Polisi wakikusanya ushahidi wa kuwasaidia kupata ukweli wa kifo cha mama huyo. Na kwa mara ya kwanza wanaomiliki biashara hii walijiwasilisha katika afisi za DCI. Na kama anavyotuarifu Ode Francis, familia ya marehemu inasisitiza itaendelea kupigania haki.
Ni operesheni iliyochukua saa 8:30, maafisa wa upelelezi wakichakura kila mahali kufuatia kifo cha Lucy Wambui Ng'ang'a aliyefariki siku 18 zilizopita. Familia ya Lucy nayo ikifika kuthibitisha kilichokuwa kinafanyika. Wamiliki pamoja na wafanyikazi wa kliniki ya urembo ya Body by Design walikuwepo kusaidia uchunguzi. Mumewe Lucy angali na uchungu kumpoteza mkewe.
Na tuko na huzuni sana because bibi yangu akikuja hapa alikuwa mzima, hakuwa na kitu yoyote.
If the perforated intestines were perforated here. It's a medical criteria that once you have a perforated intestine, the maximum number of hours you'll be alive is 12 hours. From when she left here, it took her another 4 days to pass on.
Japo stakabadhi zinaonyesha kuwa biashara hiyo sio hospitali bali ni eneo la ulimbwende, mawakili walikana kauli hiyo.
This is a level 3 facility. As at the time these things are happening, our client, this facility, had made an application to be upgraded to a level 4 facility. So the procedures that go on here, the medical doctors that operate here, all the people that work here, they are very qualified.
So any Kenyan who has been affected by George and Lillian, who are the registered proprietors of Body by Design Kenya Limited, Body by Design Kenya, which is a business name, you come forward.
Polisi walichukua stakabadhi na kanda za CCTV. Hata hivyo, daktari waliomhudumia marehemu hawakufika eneo hili ili kutoa taswira kamili.
The DCI, because of time, has requested we take the two doctors and the four nurses to the DCI headquarters tomorrow to record a statement.
Haya yanajiri huku wito ukitolewa kwa serikali kudhibiti hospitali zinazotoa huduma za ulimbwende.
Sasa mimi naomba serikali, Minister for Health, PS for Health, wajaribu hii vitu zote zifungwe zote because they are not experienced. Mimi nitafuata hii case mpaka mwisho, mpaka nipata justice, na mimi najua Kenya kuna justice.
Baada ya majasusi kufika katika eneo hili la Body by Design na kupekua na kuchukua stakabadhi muhimu kama ushahidi, baadhi ya stakabadhi zikiwa kanda za CCTV pamoja na stakabadhi zilizotumika kuweza kumuingiza Lucy katika eneo hili. Watakuwa wanaangalia iwapo madaktari wa eneo hili wamehitimu au la, au pia eneo hili kama hospitali imeweza kupata leseni zinazohitajika au la. Ode Francis, Runinga ya Citizen, Lavington, Nairobi.